Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo Gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama nafuu.
Hawa leo hii wamekamatwa wahamiaji 18 na walifika wilaya ya Makete. Tulikuwa wilaya ya Wanging'ombe, sasa hivi wako wilaya ya Makete, kitongoji cha Isaganilo. Hawa wamebakiza kidogo sana waelekee Malawi. Wanatembea kwa miguu tu hawa, wanaenda Malawi. Sasa hawa wasafirishaji ambao mnawasafirisha hawa, leo hii kakamatwa mmoja hapa. Katika hawa watu wote unaoona hapa, yeye ndio ana nguo nyekundu iliyokolea. Huyu tumemkamata na tunaendelea kuchunguza ni jinsi gani anashiriki kuwasafirisha hawa. Kwa kweli hili tatizo limekuwa kubwa na tunawaonya wale wote ambao wanajihusisha na hili jambo. Kile mnachotaka tuwafanye kitafanyika. Wewe ni mtuhumiwa sawa na watuhumiwa wengine. Naona sasa hivi wanatuona tuko laini laini sana, lakini tunaambia sisi hatuko laini. Cha msingi tutafanya kazi yetu kama inavyotakiwa, na kama kukamatwa watu mtakamatwa, na kama kuhojiwa mtahojiwa, na kama kufikishwa mahakamani mtafikishwa. Na sasa hivi sheria itafuata mkondo kwa hao waliokamatwa. Ila kuna watu wanatuchezea ambao wana magari. Hii sheria ya magari hii bado naona hawa hawaji kwa miguu. Wangekuwa wanakuja kwa miguu wangetumia miezi 4, miezi 6. Kwa hiyo wenye magari msijifanye wajanja sana. Wenye magari kama hawa watu mliowabeba tunawakamata, hata nyie tutawakamata. Na tukiwakamata hivyo hivyo, kwa sababu mnatusumbua, naona na sisi tutawasumbua. Hatutakuwa na mchezo kuhusiana na swala hili. Kwa sababu sasa hivi itabidi msumbuke kidogo na msilalamike, mnyamaze tu ili sheria ifuate mkondo wake.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa uhamiaji John Yindi, afisa uhamiaji mkoa wa Njombe. Napenda kutoa tangazo tena kwa wananchi wote ambao wanakaa katika mkoa wa Njombe na wale ambao wanahusika na kusafirisha wahamiaji haramu kwamba waache mara moja. Mkoa wa Njombe sio mkoa salama kwa biashara hii. Tumeshashughulika kwa kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, hususan polisi na vyombo vingine. Tunaandaa utaratibu wa kukusanya wahusika wote na tayari mtandao tumeshaupata. Na niombe wananchi wa mkoa wa Njombe pembezoni mwa barabara, hasa kwenye njia ambazo wanapita hawa wahamiaji haramu, waendelee kutoa ushirikiano kwa sababu hawa sio salama kwetu. Tazama hawa wamekutwa wamekaa kijijini, porini, huwezi kujua nia yao. Baadaye wanaweza wakabadilika wakawa na tabia mbaya kwa wananchi wetu, lakini pia wanaweza kuharibu usalama na amani katika eneo letu. Wananchi, ili tufanye kazi kwa utulivu, lazima tushirikiane kulinda maeneo yetu, tukijua kwamba jukumu la ulinzi na usalama wa taifa letu ni la wananchi wenyewe, hasa raia wa Tanzania walio wema na wazalendo wa kweli. Tunapenda amani yetu iendelee. Natoa onyo, hao leo wamekamatwa 18, lakini ni kwa sababu ya juhudi za askari wetu na wananchi kwa kutoa taarifa haraka iwezekanavyo. Tunatoa rai kwa wananchi wote kwamba tuendelee kushirikiana na majeshi yetu na askari wetu kuweza kukamata watu wa aina hii. Asanteni sana.
Mbona wanajikuna wanachawa hao? Wapi wao? Na hii mifuko yao ya kufanyia kazi.
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022.
Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021.
Shule ni ya bweni Na kutwa. Usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.